Okay, karibu sana ndugu mkulima na mfugaji. Leo tunakwenda kutizama kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone. Umwagiliaji kwa njia ya matone. Hili ni shamba la migomba ambalo linatumia mfumo wa drip irrigation kumwagilia migomba yote unayoiona hapa. Ni mfumo mpya wa kisasa mzuri sana kwa ajili ya kumwagilia shamba bila kutumia nguvu nyingi sana. Hawezi kuwa unatembea na ndoo kila siku katika migomba. Una migomba 100, 200, 300, hautaweza kufanya. Ni vizuri ukatumia mfumo wa drip irrigation kama unaoona hapo. Mfumo huu unaweza kutumika katika mazao mbalimbali, kwa mazao ya bustani, kwa mazao ya mboga mboga za nyumbani, una mboga mboga chache, mazao yote yale ambayo unayokwenda kulima unaweza kutumia mfumo huu wa matone. Kwa hiyo tuwe tukatazame namna gani mfumo huu unafanya kazi, namna gani ya kufunga mfumo huu mwanzo hadi mwisho. Tazama video hii, utakwenda kujifunza mengi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utakwenda kutakiwa kuwa nacho ni main pipe. Huu ni mpira ambao unakuwa unatoa maji kutoka kwenye chanzo chako cha maji, aidha kwenye tanki lililoko juu ama ni kwenye bwawa au kisima, na kusambaza shambani kwako. Huu ni mpira mnene wa inchi 1, una urefu wa mita 150. Utachukua mpira kulingana na ukubwa wa shamba lako. Si shamba letu ni kubwa, kwa hiyo tunatumia huu mpira wote katika kufunga mfumo huu wa drip irrigation. Tandaza mpira wako shambani, kisha baada ya hapo chukua hiyo roller ya drip irrigation. Roller hii inakuja ikiwa na urefu wa mita 1000, ina urefu wa kilomita 1. Kisha baada ya hapo ukisha tandaza mpira wako, ile main pipe, bomba lako ile refu, chukua hiyo drip irrigation, chomeka fimbo katikati. Kuna sehemu ya kuchomeka fimbo, chomeka mti au mti ambao una nguvu kidogo, ili uweze kufanya roll out, uweze kuzungusha kama mtu anayezungusha tairi. Kisha baada ya hapo chukua hiyo sehemu ya mwisho ya drip, ifix mahali, yani ifungie mahali ili isiweze kuchomoka. Kama huna mtu wa kushikia huku mwanzoni, unaweza ukaweka majabali kisha ukaanza ku roll out, kuvuta ile roller ili uweze kufungua hiyo drip kwa njia rahisi ile. Kwa hiyo utavuta hiyo roller yako mpaka mwisho wa shamba lako ama bustani yako kama unavyoona hapo, na roll out namna hiyo. Wakati tunaendelea ku roll out, hebu kwanza ni kuoneshe bidhaa zetu ambazo tuko nazo. Tuna mfumo wa drip irrigation, tuna mifumo mbalimbali ya drip irrigation kwa ajili ya kumwagilia. Tuna mifumo ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kumwagilia matunda kama papai, bustani ndogo ndogo za nyumbani. Tuna mifumo mingi sana ya umwagiliaji. Kuna mifumo ya sprinkler irrigation, mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya mvua, tunasema sprinkler irrigation, vile vile tunayo. Kwa kama utakwenda kuhitaji mifumo hii ya umwagiliaji kwa njia ya drip irrigation, sprinkler irrigation, ama utakwenda kuhitaji water filters kwa ajili ya drip irrigation system yako, vifaa vyote vile tunavipata kutoka kwetu. Tafute kwa namba zinazoonekana hapo chini 0620 35 45 79. Kwa hiyo tunaendelea kufunga drip irrigation yetu. Ukishafika mwisho kule unakata, kisha unafanya roll out kwa kila sehemu ambayo unataka ufunge drip irrigation yako. Sio ngumu sana. Utafanya roll out, utaka kila mahali utarudia mtindo ule ule wa kuvuta roll hadi mwisho, utafunga mwanzo hadi mwisho na shamba lako utakwenda kuonekana namna hii. Naona hapo tumekwisha kutandaza zile roller. Ndio hatua ya kwanza ya kutandaza roller katika shamba lako lote mwanzo mpaka mwisho. Kisha tutakwenda kwenye hatua ya pili. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, channel hii inahusiana na kilimo na ufugaji. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini kama unapenda masuala ya kilimo. Vile vile kama unapenda mafunzo na kujifunza kilimo, hii ni channel bomba kabisa kwa ajili yako. Kama unahitaji mafunzo ya kilimo kwa njia ya vitabu, tuna vitabu vya soft copy vya kilimo cha nyanya, kitunguu, karoti, mazao mbalimbali. Tunao vitabu vya mafunzo ya kilimo kuanzia magonjwa, kila kitu. Nitafute WhatsApp kwa namba zinazoonekana hapo chini ili ujipatie soft copy yako ujifunze kilimo kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo twende kwenye hatua ya inayofuata ya kutoboa main pipe yetu, ule mpira wetu mnene. Na chuma kama hiyo, tutatoboa kitundu cha milimita 16, Kisha kunazo raba, utaweka raba katika hiyo main pipe yako. Utatumia nguvu kidogo kusukuma hiyo raba ikae hapo. Hii raba ina kazi yake ni kufanya maji yasije kavuja wakati yanapenya kutoka kwenye hiyo main pipe, kwenye mpira mkubwa kuja katika hiyo drip line yako, hiyo drip line yako ambayo inatoa matone. Kisha baada ya hapo utakwenda kuweka koki. Hizi koki utakwenda kuziweka, utarudia hivyo kwa kila sehemu, utarudia mtindo huo huo. Hapa tumekwisha kumaliza kufunga na tumefungulia maji ili kusafisha mauchafu ambayo yanaweza kuwa yako katikati ya huu mpira ya hizi plastiki tulikuwa tunatoboa, kuna uchafu unakuwa umebakia huko. Kwa hiyo ni vizuri kufungua maji kusafisha takataka zote ili kabla ya kuweka bomba hizo za drip, ili kuzuia drip line zisije zikaziba. Kwa hiyo namna hiyo tunasafisha maji, tunasafisha bomba. Kisha baada hapo tunakuja tunaweka atoms, tunaweka ule hiyo rola yako, utachomeka rola yako namna hiyo na utafunga hapo, na kule mwishoni nako utakwenda kufunga, kuna end cap ya kufunga kule mwishoni, maji yasiweze kutoka kule mwishoni. Utarudia hivyo kwa kila shina. Utarudia mtindo huo huo kwa rola zote ambazo utakwenda kutumia, na utakwenda kuwa na kitu cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo itakavyokwenda kuwa. Hii ni shamba la migomba limekwisha kukamilika kufungwa mfumo wa drip irrigation. Kama unavyoona shamba limependeza kabisa hapo. Ni mfumo wa automatic. Kuna mifumo ya aina mbili, kuna mfumo wa kumwagilia mboga mboga unaokuja na matundu yaliyo karibu karibu, na mfumo wa kumwagilia miti kama migomba, papai, parachichi ambayo inakuja ikiwa iko blind, haina matobo. Yote hiyo unaweza kupata kutoka kwetu, mifumo yote ya umwagiliaji na bidhaa mbalimbali za shambani. Za kwa mfano kuna bidhaa ya kupiga shambani dawa inayotumia nishati ya sola kama unaiona iko hapo, unaweza kupata kutoka kwetu. Mifumo mingi ya teknolojia ya umwagiliaji kama sprinkler irrigation tunafunga, drip irrigation, tunazo water pump, solar water pump zinazotumia nishati ya jua kwa ajili ya kusafisha maji shambani kwako. Kwa hiyo karibu sana ujifunze kilimo na ujipatie bidhaa za kilimo na huduma ya ufungaji. Kama utakwenda kuwa na shida ya kusaidiwa kufungiwa mfumo huu, tutakwenda kutoa huduma hiyo ya kufunga. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki.